God is good and all the time. Nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Meru mũrĩega? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? Asante sana mchungaji, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuja katika ibada tukiwa na mke wangu Pastor Dorcas na wajumbe ambaye tumeandamana na hao. Tulifika hapa Meru jana jioni kwa sababu hatujakuwa Meru kwa muda, na nikatumana kwa mchungaji nikaomba tukipata nafasi tukuje tujiunge na nyinyi ibada ya Jumapili, na tumeshukuru sana kuwa hapa. Tulikuwa hapa tulipoleta mchungaji, tulikaa na yeye pale kwetu Tumutumu West katika pale Thaithi, na siku alikuja induction nilimsindikisha hapa na watu wangu, si ndio? Alituhudumia vizuri sana, na nikaambia nyinyi mkichoka naye mturudishie, lakini naona mumekaa vizuri na yeye, hata nikimwangalia naona mumemchunga vizuri. So vile nilimwambia atamtunza vizuri. I am happy it has come to pass. Najua mimi nakuaga mtu ya kusema ukweli, nikiwaambia huyu ni sawa, inakuanga namna hiyo. So again tumeshukuru sana kwa kwaya, wameimba hapa sana, na sijui kwa nini wimbo ilikuwa saa ile nashika utamu, yule kwaya master anasimamisha, na vile imeingia mzuri, tunashindwa iko shida gani? Kumbe alitaka ikuwe maarufu zaidi. It's a good choir, mmetufurahisha sana. Pia nimefurahi sana kuona watoto wengi. Mmejua mimi nikiwa pale ofisini nilikuwa napigana na pombe haramu kwa sababu ilikuwa imetuharibia jamii zetu. So when nimeona watoto wengi namna hiyo ninafurahi sana. Tondu ndiramenya nyumba itu ndĩngĩhuka. Unajua wengine wanataka watoto wetu, vijana wetu wapate pombe ndio kama jamii tuangamie, lakini Mungu hawezi kubali. So saa ile nimeona hao watoto hapa nimefurahi sana. So mimi nimefurahi sana mchungaji, nimesikia mtangazaji amesema mtakuwa na maneno pale mkitengeneza maneno ya kanisa mchange 400,000. Sisi kwa sababu hatutakuweko tutatoa nusu ya hiyo 200 na nyinyi mchange hiyo 200. So, alafu ndio muweze kuendelea. Vile umesema Reverend, hakuna mtu ajui kile inaendelea. Kwanza Wameru wako mbele sana. Ni kunyamaza wamenyama na muendelee kunyamaza. Si ndio? Mukireki na wahiukirwo kaina. Unajua kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema kugawanya Mlima Kenya into East and West, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu. Lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili, tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa mmoja na tutaongea sauti moja, kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara. Wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kiohanini ma magekira mutingo gatagatĩ ka magũrũ. Lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine, kwa sababu tusipoungana, tuongee lugha moja, tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama, na kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja, tumekwama. Kwa hivyo hapo mbele tunapanga panga maneno na nitaongea hivi karibuni, ndio nimesikia maneno ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa kama watu wetu wa mlima. Si mnangojea nitoe mwelekeo ndio tujue vile tutakaa. But in the meantime, when I'm here in Meru, I want to say that we have seen a scheme To remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Turamonera itini. Na tuthomaga marũa meki me bahasha. Mibango yothe yabangwo ya kuruta Martha Koome nĩ tũramona. Na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police Japhet Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii. Mambo ingine inafanywa na National Intelligence Service. Inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa, kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wa Meru tuko na viongozi ambaye kama ni kupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea wa Meru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. No Mugikuyu ugaga na noguo Mumiru ugaga, gutiri mbura itekaga atia? Gutiri mbura itakiaga. Hii maneno yote itaisha. Sisi ni watu wa Mungu, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Ndimucokerie ngatho ni mahoya manyu. Muthie na mbere na gutunyitĩrĩra na mahoya, na ithuĩ tuthiĩ na mbere na kũbangana, na hii uongozi wa Kenya tutaipanga sawa sawa. Jana nimeshinda na Martha Karua, kiongozi wetu, na tumekubaliana vile tutakaa. Kesho tutakuwa na viongozi wengine kutoka area zingine. Tunaongea na wengine, tunaongea na wengine, na tutapangana vizuri na mambo yetu itakuwa sawa, na hapo mbele tutafaulu. Ile tunaomba nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi hii, muendelee kukaa na msimamo na muendelee na kupendana, na sana sana tukae na umoja kama watu ya Mlima Kenya, kwa sababu tukiwa na umoja, tukiwa tumependana, hatuwezi furushwa na hatuwezi pata shida hapo mbele. Nimekuja na viongozi, Reverend, wapatie tu waseme tu jambo and the name because they are not many. Mkauga auge rĩtwa na kũrĩa umĩte nĩguo. Haya, kuja mheshimiwa, kuja.
Asante sana, Your Excellency. Bwana asifiwe Meru. Bwana asifiwe clergy. Jina langu ni John Kaguchia. Mimi ni mbunge wa Mukurweini constituency Pale Nyeri County. Na siku ya leo na furaha sana kuwa hapa katika kanisa lenu. Na tumepata wimbo hapa ya wakina mama. Wametuambia tusiwe waoga. Wakati tulipokuwa tukitafuta serikali, mnajua kwamba serikali ilikuja hapa ikasema itaweka pesa katika mifuko ya watu. Si ndio hiyo? Lakini vile tunaona taxation ikiendelea, tunaona ni kama pesa inatolewa kwa mifuko ya watu. Sasa mimi kama mbunge nashangaa, inafaa kweli ninyamaze ama niongee? Tuliona pia tuliambiwa kwamba tutaunganishwa tukae pamoja. Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini? Waungane. Mmeona last week kuna yule mama anaitwa Mulei ameenda kule ministry akasema ile SHA haiko sawasawa. Tumeona akifanyiwa nini? Ameshikwa. Serikali gani inafanya vile? Sasa mimi kama mbunge nafaa kunyamaza? Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali. Kweli sisi kama wabunge tunafaa kunyamaza kweli? Tunaona ya kwamba watu wamewekwa kitu kwa mdomo, ndio wanatafuna, ndio wanyamaze. Lakini sisi tumesema tunafuata Riggy G ambaye anasema ukweli, na sisi tutasema ukweli na tutasimamia ukweli na hatutakuwa waoga. Mungu awabariki sana.
Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, kanisa tukiongozwa na Parish Minister na wote waumini, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nami naitwa Joe Nyutu, mimi ndiye seneta wa jimbo la Murang'a, na tumekuja hapa pamoja na Deputy President ili tuweze kuabudu na nyinyi. Na kama alivyosema mwenzangu Mheshimiwa Kaguchia, sisi hatuna siasa, sisi ni kutaja tu, tunataja mambo mawili matatu ambao tunaona hayaendi vizuri. Na kwa sababu rais wetu Rais Ruto alikuja kwa kanisa na akaomba kura kanisani, wakati ule akiheshimu makanisa, tunamuomba aendelee kuheshimu wachungaji wetu kama alivyokuwa anawaheshimu wakati ule. Na tunasema tukiwa kanisani kwamba sheria za Mwenyezi Mungu ni 10, na mojawapo wa sheria hizo ni kwamba hakuna aliye na ruhusa kuua mwenzake. Na tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua. Na ndiyo sababu tunasema hiyo si siasa, tunaendelea kuhubiri kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu usiue iendelee kupatiwa nafasi. Na tunasema pia Daudi alipokosea akamuua Uria na akachukua bibi yake, Mungu alimtuma nabii wake Nathan, na Daudi hakuua Nathan. Alienda kwa Mwenyezi Mungu akamlilia, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Sasa sisi hatujafurahi kwamba mama yule alienda kule kwa Wizara ya Afya akasema kwamba SHA haifanyi kazi, kwamba sasa anashikwa. Tunataka rais aangalie SHA ifanye kazi. Do not kill the messenger. Listen to the message. Kwa hivyo tunataka tukome hapo, tuendelee kuombea kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mungu aendelee kumpa hekima ili aweze kutuelekeza Kenya yote, tuungane pamoja, tutoe serikali ambayo inanyanyasa Wakenya. Hayo ni matangazo tu, si siasa. Mbarikiwe sana.
Thank you very much. Ngai ni mwega. The church minister na waumini wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina ni Major Donk Benjamin Gathiru, mbunge ya huko Embakasi ya Kati. Embakasi ya Kati ni huko Kayole, Embakasi Central in Nairobi County. Wacha niseme leo ni siku ya furaha.
Tumekuja Meru, sijawahi kuja kanisa Meru. Your Excellency hapa, yes. Amehakikisha nimefika kanisa Meru, na kwa sababu ni my friend, lazima ningemwa company tukikuja kwa kanisa, na nimefurahi. Kwaya wakati mlikuwa mnaimba, tulikuwa tu story hapa, vile mko warembo, vile mnaendelea kuimba vizuri, vile ai, ai, ai. Unajua hata tulikuwa tunajaribu kutafuta kuna ka style mmekopi Kayole kidogo, kwa sababu imetoka Meru, imeenda kama ile design ya Nairobi kabisa. Ile design ya Nairobi kabisa, uniform nini, everything was wow. Na nitasema kwa sababu ya hiyo na mimi nitajaribu. Unajua nimehesabu mlikuwa ngapi? Na mimi nitajaribu nione kama nitaenda nitafute pesa kidogo niwaongezee hii uniform ya pili. Yeah? Kwa hivyo nikitoka nipewe leader wenu ndio tuweze kucommunicate, tujue hiyo uniform ya pili itatengenezwa namna gani, itatengenezewa wapi, ndio ile siku tukirudi hapa tena ikuwe imeendelea ama namna gani? Niseme leo ni siku ya furaha sababu tuko kwa kanisa. Your Excellency, kazi unafanya mzuri. It is good kuendelea kuongea ukweli na tuseme mambo ni mingi, lakini wenye walikuwa wanasema watagawanya hii mlima, I can assure you haitaweza kugawanyika. Ha? Watu wa Mount Kenya wakati wanakuja pamoja, hiyo ni ukabila. Lakini wakati wa Northeastern, wakati watu wa Nyanza, wakati watu wa Coast, wakati watu wa area zingine wanakuja pamoja, hiyo sio ukabila, hiyo ni maendeleo. We have to be very careful. Na mwenye anaandika hii script, the president himself, ni kwa sababu anajua nguvu ya mlima. Wakati mlima iko pamoja, anajua yuko shida, iko shida. And when people are uniting against him, hawawezi sema sisi ni wakabila. Wakati tulikuwa tuna unite tumpigie kura, hatukuwa wakabila. Saa hii tuna unite kusema hii maneno haiendi mzuri. Hawa watoto wetu hawafai kuuliwa. Hawa watoto wetu hawafai kukuwa abducted. Hii SHA haifanyi kazi. Kwani tulichagua serikali itusikize? And mimi najua there is nobody who has that, who possess the monopoly of knowledge. Ati yeye peke yake ndio anajua. Wangapi Meru mimi wananijua? Wangapi Meru wananijua? Before today, nani, ni wangapi walikuwa wananijua? Hakuna. Were there demonstrations here in Meru wakati wa Gen Z? Kulikuwa na demonstrations? Lakini kwa sababu wanataka kuvictimize wale watu kutoka Mount Kenya, wanaenda wakisema ati Mejja Donk na wabunge wengine wa Nairobi wa Kikuyu ati hao ndio walikuwa wana mobilize Gen Z. Wa hapa Meru nani alimobilize? Hapa Meru nani alimobilize? Kama hamnijui. Wale walimobilize Turkana, nani alimobilize? Wale walikuwa huko kwao Eldoret, nani alimobilize? Lazima tuseme wanajaribu kupindua hii maneno waipeleke ati ni maneno ya nini? Ni maneno ya Mount Kenya. And this one I can assure them they will not succeed. We will continue fighting, lakini maneno ya kutugawanya hiyo hatutakubaliana na. Na mimi nawaomba tafadhali tuendelee kukua pamoja. Maneno ya Mount Kenya East, maneno ya Mount Kenya West, tuachane na nini? Tuachane nayo. Sisi tunasema twende mbele pamoja na tunagoja ile direction utatuonyesha. Hii announcement sijaona kama umefanya mkutano na wazee wa Njuri Ncheke, Your Excellency. Hii wazee ya Meru sijui kama umefanya, lakini sijaona, na nilikuwa nataka mpaka kwa hiyo announcement tuhakikishe wazee wa Njuri Ncheke wako ndani, wameleta maneno yao. Hawa mama wa Meru wameleta, wamekuja, wameingiza maneno yao hapo. Ndio wakati tunaenda kutangaza mwelekeo. Yeah? Tunajua ni mwelekeo, kila mtu anafanya nini. Hii maneno ya Martha Karua vile mmeshikana, tuko pamoja. Tunataka pia hawa wa Meru na hii chama yao akina Munya na chama yake pia tukae chini ndio tuende pamoja. Mungu awabariki na tunawapenda sana.
Na nikirudi kwa hiyo kanisa yetu ya PCA, lazima nitume salamu. Lazima nitume salamu na niseme kuna kitu nilisoma hapa, kwa sababu nimeona kuna kwaya na kuna ingine nimesikia hiyo inaitwa nini? Yenye yao iko kwa YouTube. Kuna ile kikundi ya wamama na ingine ya kwaya hapa mzuri. Imenifurahisha sana. Mungu awabariki na tunawapenda sana.
Kanisa, mchungaji na wale wanakusaidia, mama yetu Dorcas, the people's deputy president, watu wa Meru, mugeni mugakaire. Naitwa Wanjiku wa Muhia kutoka Nyandarua County, Kififiri ama Kipipiri. Umesikia hiyo before? Asanteni. Tuko hapa, sisi ni jeshi ya Rigathi Gachagua, na sisi kama jeshi yake, kazi yetu ni rahisi, ni kusema ukweli kama vile yeye anajulikana kama the truthful man. Na ukweli tunayosema Wakenya wanaijua, maana tunasema education imeharibika, tunasema SHA haifanyi, tunasema watoto wetu wawache kuwa abducted, na tunasema hii serikali haitaona term 2, itaanguka 2027. Na kwa hiyo Mheshimiwa Ruto amejua ataanguka, ameona Mount Kenya imeenda, Wakisii wameenda, amejua mbinu ni moja tu, kuiba kura. Na ndio sababu anataka kuondoa Martha Koome, kwa sababu amejua Martha Koome ni msema ukweli na hatakubali kutangaza kura ya wizi. Mnasimama na Martha Koome? Kama viongozi wa mama tunasema tunasimama na Martha Koome na asionee watu wa Meru. Si mlimpea kura pia nyinyi? Sasa kiti ya Martha Koome ni kiti ya wamama, na wakitoa askari tuko tayari kulinda Martha Koome. Tuko pamoja. Mungu awabariki na tuendelee pamoja.
The People's Deputy President, the clergy, the church fellowship, all protocols observed. Hamjambo, hamjambo tena. Mimi naitwa Gakuya Mwangi na mimi ni mbunge kutoka Nairobi, kule kunaitwa Embakasi ya Juu ama Embakasi North. Natumaini wengi tumekutana kwa maruninga na wale hatujakutana, tumekutana leo. Na mimi nimeshukuru kutembea Meru, na Meru sio mara yangu ya kwanza kutembea Meru. Mimi nimetembea mara mingi, na yangu tu ni kuambia jambo moja. Hata kama mambo wakati giza imekuwa kali zaidi, mwangaza si iko hapo karibu kutokea. Kwa hivyo tusije tukakufa moyo, tujikaze na tuende mbele, tusonge na mwendo na tuendelee kufanya kazi ya kujenga taifa, kwa sababu hii taifa si ya William Ruto, hii taifa ni yetu. Kwa hivyo tuendelee kuijenga kwa sababu tunahitaji matumizi ya kila siku. Ile kitu ningetaka kusema tu ni moja, William Ruto na timu yake, sijui kwa nini wamekuwa na kero kubwa, nimewaona wakiwa Western, ile kitu tu kila mahali ni Gachagua, Gachagua, na ukishamaliza kutupa mtu chini ya basi na amesha kanyangwa na basi, mbona anakusumbua kila siku ni Gachagua, kila siku ni Gachagua? Kwa hivyo wewe William Ruto nakuambia uko na term tatu umebaki, fanyia watu Kenya, wa Kenya kazi, concentrate with the nation building, wachana na mambo na Gachagua. Gachagua ana haki yake ya kidemokrasia, mruhusu aendelee na kuenjoy his democratic right na his fundamental rights. Na mimi nitawaambia kama Wakenya pamoja tusonge mbele na tuungane, na mtu akuletea mgawanyiko kama sisi kama familia moja ya mlima, huyu atakuwa adui. Kwa hivyo tushikane pamoja na tuungane, tusonge mbele, na tukiwa pamoja wale wengine tutakubaliana kusonga mbele na tutaungana mkono. Asanteni sana.
Haya, amebaki tu moja, Senator wa Kiambu.
Asante, Your Excellency. Asante sana, Your Excellency. Mũrĩega? Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Senator kutoka Kiambu, na nimefika, nimechelewa kiasi, lakini huwa tunaambiwa it's better late than never. Na nimefurahi kufika hapa Meru. Your Excellency, nikikuja Nimekuwa nikifikiria vile maneno inaendelea nchi hii yetu. Can you imagine kama hatungekuwa na Rigathi Gachagua? Nataka Wakenya wote wafikirie hiyo. Imagine hatungekuwa na Rigathi Gachagua. Nani angekuwa anaongea? Watu wetu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema we will isolate Mount Kenya. Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wah, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate. Your Excellency, hata nilikuwa nauliza, karibu niitishe list ya wale viongozi wetu wote wako katika hii serikali ambao wameoa Mount Kenya. Wakiongozwa na yule waziri wa usalama wa ndani. Nilikuwa nauliza, wakisema wata isolate Mount Kenya, watarudisha bibi zao hapa? Kutaendaje? Unajua hiyo ndio swali nilikuwa najiuliza. You cannot isolate Mount Kenya because Mount Kenya sisi tunajifanyia kazi, tuko na magavana wetu, na sisi kama maseneta tunapitisha pesa ambayo inafika kwa kila county. You cannot isolate us because we belong to Kenya, we are Kenyans, na hapa ndio nyumbani. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, watu wa Kiambu wamenituma. Unajua mimi sijafika pale Wamunyoro. Na nyinyi mmefika? Si hata nyinyi siku moja mfike pale Wamunyoro. Mimi nitafika hapo, niko na mkataba mrefu sana kutoka watu ya Kiambu. Lakini ile wameniambia haswa, wameniambia, and I know Your Excellency, kuna wale watu unaongea na wao, kuna wale viongozi unaongea na wao. Nyinyi ndio mtasema rais ni nani, nyinyi ndio mtasema deputy president ni nani. Lakini wameniambia wataunga mkono yule rais ambaye akiingia anatoa hiyo sheria ya affordable housing. Walisema hivyo. Na wakasema, na ndio maana nataka kutangazia watu wote wa Kenya hapa, wacha kununua hiyo nyumba za affordable housing. Hiyo serikali nyingine inakuja itachukua zote na irudishe kwa county. Wacha kununua, hiyo ni pesa yako unapoteza, sababu ukifanya hivyo itaonekana kwamba wewe pesa yako itapotea. Kwa hivyo mimi nafurahi sana, na mimi nimefurahi kufika hapa, na mimi niko nyuma ya Rigathi Gachagua. Niko hapo. Na hapo hatutoki, ona tũngĩrũmwo karama yao. Tũtiraimaha to mũthuri wa kwaria ma, ni kiongozi wa kuongea ukweli, yeye ndiye ameshikilia Wakenya wote. Na ndio maana unaona rais hata akienda kule upande wa Busia anaongea kuhusu Rigathi Gachagua. Akienda Bungoma, Rigathi Gachagua. Akienda Kakamega, Rigathi Gachagua. Na vile kiongozi ulituambia, sisi hapa tulidanganywa wote kuambiwa mwathani agocwo. Si tulidanganywa hivyo? Pia pale ameenda na ingine anasema muli malamu, muli fulesi, sijui muli what. Tunaambia watu wa Western vile tulidanganywa ndio anaenda kudanganya watu pande ile. Kwa hivyo wasikubali kudanganywa, sisi tusikize Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa ameshikilia Kenya yote, na wasituite wa kabila, sababu sisi sio wa kabila, sisi ni wapenda Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha ni wa Raymond Kuria kutoka Kiambaa, simama. Pigeni makofi. Tuko na Wanjira Mafati kutoka Mathira, pigia makofi. Tuko na Pemwa kutoka Kasarani, pigia makofi. Tuko na Jimmy Nyoto kutoka Njoro, pigia makofi. Tuko na nani mwingine, Mwangi Kibeti kutoka Murang'a, pigia makofi. Na tuko na Dia Mama kutoka Mau Narok, pigia makofi. Ni mwaka na kuigua tongoria acio. Mchungaji utusamehe. Unajua sasa hao walitoka mbali sana. Tukiwanyima nafasi, unajua hao wanasiasa wakiona microphone waone watu. Ukiwanyima nafasi watatuchukia bure. Nimukwenda tuina karwimbo kamwe. Ukaja tongoria. Namba 35, Jesu we unyendete. Nĩ.